Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Kutoka 17 mstari wa 11. Musa alipoinua mikono, hizi walishinda. Musa aliposhusha mikono, hizi wakapigwa. Kwa swala la kushinda linategemeana umeomba maombi lini. Na swala la kushinda linategemea umeomba maombi lini. Unaweza ukawa umeshajeruhiwa, umeshapigwa mkuki, alafu unasema kwa jina la Yesu, mkuki uko shingoni, damu imeshamwagika, mbinguni utakwenda, lakini umekufa. Kuna watu ambao maisha yao yamekatwa. Kuna watu ambao wamekufa kabla ya wakati kwa sababu walipoiona mauti hawakuibatilisha. Ugonjwa uliomuua babu huko kwako, dalili zilizomuua mama yako ziko kwako, alafu unasubiri dalili zikomae ndipo anze maombi. Subiri. Wakati uko hospitali umeninginia hivi unaomba maombi, hakuna mtu akuja kukuombea pia. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Ondoa tatizo, usijitengenezee matatizo. Kwa waraka ulipoandikwa, Hamani hakukurupuka. Esther alijua Hamani rafiki mbaya kwa mume wake, lakini akapotezea. Mordekai alifahamu Hamani ni mbaya kwa ajili ya ficha ya Wayahudi, lakini akapotezea. Walipopotezea wakapotezwa. Na wewe andika, usimpotezee shetani bali mshughulikie shetani. Tarehe 3 Januari wakaandika waraka wa kuangamiza Wayahudi tarehe 13 Desemba. 13 13. Maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana. Ukimaliza mwaka na Bwana, utaanza mwaka na Bwana. Kwa tatizo la watu wengi wa Mungu, wameacha magugu yamemea, wameacha mabaya yamemea, wameacha matatizo yanaendelea kuzaliana. Mathayo 15:13, Bwana anasema kila panda asilolipanda yeye lazima ling'olewe. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Esther akafunga, Mordekai akafunga, Wayahudi wakafunga. Kilichotokea Esther sura ya 5, yule aliyekuwa amefutwa asiwepo akarejeshewa ufalme. Mfalme Hezekia alibeba waraka, Esther alibeba waraka, Mordekai alibeba waraka, Wayahudi walibeba waraka, wanakwenda madhabahuni wamebeba matangazo ya vifo. Na wewe kama unaona kuna uharibifu kwenye familia yenu, beba hilo tangazo. Esther anamwambia Ahasuero, kuna mtu mbaya, adui yetu, ametutangazia tufe. Mfalme, naomba unisikie. Mfalme yule aliyesaini waraka, maombi yalimgeuza. Ukitaka ufute waraka wowote au tamko lolote ambalo liko kinyume na ufalme wako, zingatia mambo 7 yafuatayo. Jambo la kwanza, tumia neno la Mungu kutengeneza ufahamu wako, kujua Mungu anasemaje juu yako, kujua Mungu anasemaje juu ya maisha yako. Lazima utumie neno la Mungu kama ufunguo. Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Weka neno mwanzo wa mwaka. Weka neno kwenye biashara yako. Weka neno kwenye familia yako. Neno ni kioo. Hapo mwanzo. Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kwa wakati mtumishi wa Mungu anabeba waraka, Anabeba waraka kwenda madhabahuni pa Bwana kwa sababu alisoma neno katika Zaburi ya 33:10-11. Inasema Bwana huyabatilisha maneno. Maana yake na sisi tukilijua neno linatupa nafasi ya kufunguliwa. Kwa Kristo lazima utafute neno. Kila siku uwe na neno linaloongoza hatua zako za siku. Kabla hujanywa chai asubuhi, tafuta neno. Kabla hujaenda kazini, tafuta neno. Mathayo 4:4, mtu hataishi kwa chai wala kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Neno la leo linasemaje? Fanya fellowship na Mungu. Kuna mambo yametamkwa. Hawa waliamka asubuhi wakuta matangazo mlangoni, wakalitafuta neno linaloelekeza wachukue hatua ya kufuta. Lakini angekuwa mwingine angetafuta jeneza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.